Namna ile ambayo anaweza kuleta.
Haya. Ilikuwa hafla ya kuidhinishwa kwa katiba na ilianza polepole, huku wageni mashuhuri wakiwasili kimtindo na mavazi ya kusisimua, huku wakiandamana na barafu zao za roho. Wengine walishangiliwa na wengine walizomewa na kulazimisha wengine kujificha nyuma ya wengine. Barabara kabisa. Lakini kwa kuwa Wakenya wote ni washindi hii leo, kila mtu alisakata rumba. Lakini aliyetia fora zaidi na sio waheshimiwa pekee waliosakata rumba. Maswahiba hawa wawili walijimwayamwaya vilivyo.
Hapa tumekuja kuidhinisha katiba mpya, na ndio kwa maana tumekuja kama tumejiandika ama tumejipaka bendera ya Kenya.
Kuja hapa hata sijalala, nimekuja hapa kushuhudia ikiwekwa saini.
Aha. Na kuna mambo na mambongwa, kama alivyogundua rais huyu wa visiwa vya Comoros pale alipotatizika kwenye kukagua gwaride la heshima. Oya! Hata hivyo hakukuwa na balaa, kwani Balala alikuwepo kumsaidia. Na baada ya hapo, hafla ya leo haikukosa vitendawili.
Haya, kitendawili. Yeye ni mnyama na tena nasema yeye ni ndege. Yeye ni nani? Anaitwa popo. Si mnamjua?
Oh! Pengine ishara ya dawa yake ni nyundo hii.
Si mnajua ndo makwili? Yule mnyama anaonekana kama nyoka, lakini si nyoka. Yaani kuku akiona yeye kuku na meza, anaingia ndani ya kuku, anateremka, anatoka huko chini nyuma.
Ehe. Na wananchi waliendelea kung'ang'ania maji huku bwana huyu akilazimishwa kuketi kwenye tope. Na pale viongozi walipotaka kutoa hotuba fupi,
Sasa mimi nataka kutoa shukrani ya mwisho kwa nataka kutoa shukrani ya mwisho.
Ewa!
Asanteni.
Mazoea yana tabu, na wananchi wamezoea viroja vya wanasiasa kama hivi.
Asanteni. Asanteni. Amecheka tena, amepatia Kalonzo. Kalonzo Musyoka na mpira. Anampira Kalonzo Musyoka. Anampira Kalonzo. Amepatia Raila. Raila na mpira. Raila mpira, amepatia Kibaki. Kibaki.
Mambo hayo. Na muktasari wa kandanda hiyo ulitolewa leo.
Yeye ndiye alikuwa Iniesta wetu, na mimi nikawa Fabregas, nikampatia na akapiga ikaingia.
Kumbe na sasa rumba la katiba limekamilika. Ali Mtenzi, makala ya Hekaheka.